Hatimaye Yanga imefanikiwa kumtambulisha mchezaji wake na mshambuliaji wake ambaye anajulikana kama Andy Boyeli, ambaye huyu alikuwa akitajwa kwa muda mrefu sana kwamba atajiunga na klabu hiyo, na hiyo ni mara baada ya dirisha la usajili la msimu huu kuweza kufunguka, na amesajiliwa kwa lengo la kuja kuimarisha zaidi katika eneo la ushambuliaji la timu ya Yanga. Lakini mchezaji huyu ambaye anatoka kule katika timu ya Sekhukhune United ya DStv Premiership ya pale nchini Afrika Kusini amekuwa na takwimu kidogo ambazo zimeweza kuwashtua watu wengi, licha ya kuwa mwaka 2022 alikuwa ni MVP wa pale katika ligi ya nchi ya Zambia pamoja na kuwa mfungaji bora wa ligi hiyo akiwa na zaidi ya magoli 15. Lakini zipo takwimu ambazo zimeweza kushtua mashabiki wengi sana wa mpira hapa nchini, na hizi ni takwimu ambazo zimeweza kumulika katika msimu ambao umeweza kutamatika, kwa maana kwamba ya msimu 2024 2025 ambao aliweza kucheza pale katika ligi ya South Africa nchini Afrika Kusini. Na takwimu zenyewe bwana ni kwamba mchezaji huyu katika msimu ambao umeweza kutamatika aliweza kucheza michezo 25 katika ligi hiyo ya DStv, lakini alifanikiwa kufunga magoli 6 pekee, huku mashuti ambayo aliweza kulenga lango aliweza kupiga mashuti 13, lakini katika hayo matatu ndio sita akafanikiwa kuwa magoli, maana yake akawa amekosa mashuti mengine 7 ambayo yalilenga goli lakini hayakuweza kuzaa magoli. Lakini mbali na hivyo, mchezaji huyu pia takwimu nyingine zinaonekana kwamba ameweza kupoteza big chances 15 ambazo aliweza kutengenezewa, kwa maana kwamba kama angeweza kuzitumia labda vizuri hizi big chances 15, labda akatumia nafasi 5 tu, basi kulikuwa na uwezekano angemaliza na magoli hata 11 au 10 hapo, lakini ameweza kutengenezewa nafasi kubwa 15, lakini zote ameweza kuzipoteza na hajaweza kutumia hata moja katika hizo 15, kwa maana kwamba big chance ni ile chance ambayo kama utaitumia basi kuna uwezekano mkubwa ukaweza kuzalisha goli, lakini yeye nafasi 15 aliweza kukosa. Lakini mbali na hivyo pia aliweza kugusa mpira mara 390 tu katika michezo 25 ambayo aliweza kucheza katika mpira ama kucheza katika ile ligi ya pale nchini South Africa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kidogo ameibua maswali mengi sana kwa mashabiki wa mpira hususan hapa nchini.